Baada ya kule Yanga kuwa wamemaliza uchaguzi, sasa imekuwa ni ligi ya usajili ambapo mashabiki wana kiu ya kujua wachezaji ambao wanakuja, na msimu huu inaonekana usajili umekuwa na mwamko mkubwa kwa sababu kila mashabiki wanaonekana kufuatilia jinsi timu zao zinavyofanya usajili. Mpaka sasa unadhani ni timu gani ambayo imefanya usajili ambao unakupa picha ya kubeba ubingwa msimu ujao?
Obvious ni Yanga ndo wameonekana kufanya usajili mzuri sana. Usajili wao umezingatia madaraja ya wachezaji, umezingatia matakwa ya timu kimataifa msimu unaokuja. Kwa kimsingi unaweza ukawaona wao ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mzuri, lakini vile vile nimeona Dodoma Jiji nao wameboresha sana, miongoni mwa timu ambazo nimeona wamekuwa wazi katika usajili wao. Vile vile bila kusahau klabu ya Azam nao wamejitahidi katika usajili. Lakini Simba pia wamefanya vizuri kwenye usajili, Victor Akpan, Moses Phiri, Habib Kyombo, Nasoro Kapama pia naye si mbaya. Kwa hiyo naamini kuna mambo mawili. Unajua nilichopenda kwa usajili wa Simba mwaka huu, una mambo mawili. Kwanza wameshona nguo, nguo ya kwanza wameipass, alafu nyingine wanaishona. Yaani mtu kama Kapama ni nguo inaenda kushonwa, ni kwa sababu sio mchezaji ambaye tumemzoea katika mazingira ya timu kubwa zenye pressure. Kwa hiyo wanataka kuitengeneza nguo mpya. Habibu ni nguo ambayo ilikuwa nzuri lakini imekunjika kunjika kwa sababu baada ile kukaa muda mrefu bila kucheza inaenda kunyooshwa.
Unaenda kunyoosha sasa.
Lakini sasa kwa Moses Phiri ni nguo tayari ambayo walikuwa nayo wanaivaa. Ni nguo ambayo tayari sio ya kunyoosha, sio ya kushona, kwa sababu alikuwa top player.
Yes, kwa muda mrefu sana kwa ukizungumzia timu ambayo ina wachezaji wa ndani ambao ni wazuri, nafikiri katika miaka minne iliyopita Simba ilikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wazuri wa ndani wa kigeni, na sasa hivi tumeona wa ndani.
Sawa. Okay.
Hiyo ni kweli?
Yeah, kwa maana ya profile, sio kwa wingi.
Kwa profile, yeah.
Kwa profile obvious, kwa sababu Simba walikuwa na kwa miaka takriban 5 wamekuwa na skeleton ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Kitanzania ambao wamekuwa either regular au wamekuwa crucial players au wamekuwa important players, kwa maana wachezaji wa lazima kucheza, wachezaji wa muhimu. Unajua kuna tofauti ya lazima, muhimu na wachezaji ambao wamekuwa wanaingia na kutoka. Ukitazama ukianza golini kwa Manula, ukija Zimbwe, Kapombe, ukija mtu kama Erasto Nyoni pia amekuwa regular player, ukija kwa mtu kama Mzamiru, Jonas Mkude, kuna nyakati pia Hassan Dilunga alikuwa na kijiji chake, John Bocco. Kwa kimsingi unaweza kusema ndio timu ambayo ilikuwa na profile ya wachezaji wengi wakubwa. That's why ulikuwa unaweza kuona hata national team Simba ilikuwa inaingiza wachezaji 7.
Kuna faida gani ya kuwa na wachezaji wengi bora wa ndani? Kwa sababu tumeona Simba sasa hivi wamekuwa wakitambulisha wachezaji wa ndani, lakini mashabiki wanaonekana kutofurahishwa na utambulisho wa wachezaji wa ndani, wanataka majina makubwa kutoka nje. Kuna faida gani ya kuwa na kikosi bora cha wachezaji wa ndani kwa timu?
Ukiona mtu anaponda usajili wa wachezaji wa ndani ni mshamba, hajui faida ya wachezaji wa ndani. Na mara nyingi huwa ukiona mtu anaponda namuuliza, fikiria leo hii Nasoro Kapama ni kakaako. Yaani fikiria tu katika mazingira hayo. Alafu fikiria wewe leo hii wewe ndo Nasoro Kapama labda. Alafu nakuta watu wanananga mtandaoni. Mimi nadhani ni jambo zuri unapokuwa na vijana wa Kitanzania, kwa sababu timu yote duniani huwa inakuwa na project mbili kwa wakati mmoja. Inakuwa na wachezaji wakubwa wenye exposure kubwa, inakuwa na wachezaji wadogo ambao wanakuwa. Hata Madrid walimsajili mtu kama Camavinga. Camavinga alikuwa nani katika soka la Ulaya? Alikuwa mchezaji wa kawaida. Walimsajili mtu kama Valverde ambaye alipanda. Hakuwa mchezaji mkubwa, lakini anaingia kwenye system. Huwaga kwenye football kuna uwezekano mkubwa. Mpira ni mchezo wa kuambukizana, ni kama maradhi. Yaani leo hii akiumwa huyu, ule ugonjwa huo unaambukiza wengine. Bakari Mwamnyeto alivyokuwa msimu uliopita ule, alicheza na wachezaji wengi wa average. Walimwambukiza akaonekana ni average player. Lakini baada ya ujio kina Yannick Bangala, kina Dickson Job, kina Khalid Aucho, akina Shabani Juma, naye amejikuta ule ubora wake ambao tulimuona nao umerejea, kwa sababu yale maambukizi aliyopata, alipata maambukizi ya ubora kuliko yale maambukizi ya utegemevu wa kiasi kikubwa ambao unamfanya anachoka na kujikuta anaingia kwenye ukawaida. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wadogo, Unaposajili kwenye timu yenye wachezaji wakubwa, kuna vitu anaenda kujifunza. Leo hii Nasoro Kapama anakwenda Simba, anaenda kujifunza kitu, anaenda kuongeza kitu, anapata exposure, anacheza kimataifa. Sasa wewe hutaki Nasoro Kapama asajiliwe Simba, alafu unataka timu ya taifa iweje sasa? Kwa sababu Nasoro Kapama atakapoenda Simba atacheza Champions League, atacheza Confederation Cup, atacheza game yenye tension ambayo anajua kabisa katika mipira mitatu nitakayopata miwili napaswa nipatie. Kwa hiyo anakuwa anacheza kwa tahadhari, ana improve, inamsaidia Habib Kiombo ku prove kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa mimi nafikiri tunapokuwa na local players wazuri ni muhimu. Huwa anasema tusisifie wageni wanapokuja kula nyumbani kwetu kasema yule jamaa anajua kula sana. Inawezekana anakula mpaka chakula cha mtoto. Sio, umeelewa? Manake utakuwa unamnyima mtoto wako haki ya kula mlo aloshiba. Manake ni kwamba tunasifia wageni wanakuja wanafanya vizuri, lakini kuna wakati wanaziba riziki ya vijana wetu wa Kitanzania wadogo ambao pengine wangepata nafasi. Kuna mtu anasema wachezaji wetu si wa ndani, hawajitumi, hawana vipaji. Unafanyaje utafiti wa kupima wachezaji 600 kwa kulinganisha na wachezaji 100?
Ngumu sana.
Si umeelewa? Kuna vitu vile hapa napaswa tuzingatie. Kwanza kuna collection na selections. Wachezaji wengi wa Kitanzania wamekolektiwa, wako kwenye collections kwa sababu ni wengi, unabeba tu. Lakini wachezaji wengi wa kigeni hatubebi, tuna select. Kwa hiyo unakuta unatafuta wachezaji bora bora katika maeneo tofauti tofauti, unawaunganisha wale wageni wakija hapa wanakuja cream wachezaji wengi bora. Ukitaka kujua wachezaji wetu pia wana uwezo, chukua wachezaji 300 wa Kitanzania, leta wachezaji 300 wa kigeni, alafu fanya comparison. Utakuta kitu ni kile kile, ila tumekuwa tukiona wageni ni wazuri kwa sababu kwanza wanakuja wachache, alafu wamekuja waliochaguliwa. Ila hapa kwetu unachukua tu wachezaji wetu hapa hapa ndani kwa sababu wako wengi, yani wingi unapatikana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi kusema eti wageni ndio wazuri kuliko wazao, kwa sababu wale wageni tunaleta cream ya maeneo tofauti tofauti. Yani umekusanya Faisal, ukakusanya Mpole, ukaenda sijui Nigeria, kwa hiyo umekuwa umekusanya cream kutoka maeneo mbalimbali. Ni rahisi kuona wale wana uwezo, lakini ungekusanya kule kaleta 300 kutoka nje kama ambavyo tumekuwa tukikusanya hapa nyumbani, nadhani ungeweza kugundua kwamba wachezaji wetu pia ndani wako ambao wenye kipaji. Sema tumebeba tuna ile jinamizi la kwamba tunaamini wageni ndio wengi wazuri, kumbe wageni wako wachache wazuri, lakini sisi ni wengi. Kwa katika ile kundi la wengi kuna wa kawaida wengi pia wataonekana.
Bana Privaldinho anasema usimsifie mgeni kwa sababu mgeni anaweza kula mpaka chakula cha mtoto. Kwa kusema hilo Priva, tunaona Yanga tayari wamemsajili Bernard Morrison, Kambole yuko pale pia. Kama wewe ni kocha, Kambole na Morrison utamwanza nani?
Kambole na Morrison kishabiki, unajua kuna tofauti ya kiushabiki na kiukocha. Kiukocha lazima uiangalie demand ya game. Kwa game ambayo inahitaji mtu serious, game ambayo inahitaji tufanye maamuzi haraka, nitakwenda na Kambole. Kwa game ambayo haina pressure utamwacha Morrison achezeni, hulazimiki kumtegemea sana Morrison akupe matokeo. Utamchezesha kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukupa matokeo. Ubaya wa Morrison, hakupi consistency ya 100% mfululizo. Anaweza kakupa leo 100% game mbili, alafu game zinazokuja kukupa 30%. Kwa hiyo anapanda sana alafu huwa anashuka sana. Lakini kwa Kambole, Kambole ni mchezaji ambaye of course ameprove sana akiwa Zambia. Unajua Afrika Kusini huwezi kuitumia kama reference ya ligi yetu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Kambole anaweza akaanza kwenye kikosi kwa sababu kwanza anakupa option tofauti tofauti, anakupa kasi, anafunga, na isitoshe pia ni mchezaji ambaye namuona yuko serious zaidi uwanjani.
Right. Yanga usajili wao unaonekana kweli wako serious na kuelekea katika michuano ya kimataifa, na kwa mpaka sasa inasemekana Aziz Ki atatambulishwa as soon as possible, lakini kwa utambulisho wa Aziz Ki ambaye anakuja kujiunga Yanga, unadhani Yanga wanajenga kikosi ambacho kinaenda kufanya vizuri kimataifa?
Yeah, kwa kimsingi ukitazama Yanga, unajua kuna tofauti ya kuwa na kikosi bora, kikosi chenye nguvu, na kuna tofauti ya kuperform. Kwa maana profile Yanga ina profile ambazo pengine hazijawahi kutokea Tanzania kwa sasa hivi. Wana kipa ambaye amecheza finali za CHAN mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani mara mbili. Hatujawahi kuwa na golikipa huyo Tanzania.
Wana mchezaji ambaye amecheza ligi tano au tatu kubwa Ulaya. Gaël Bigirimana amecheza England, amecheza Championship ya England, amecheza Premier League ya England, amecheza Scotland, amecheza mpaka finali ya Scotland, wanafungwa na Celtic 2-0 mwaka 2018 kama sikosei. Amecheza Glentoran ya Ireland ambayo walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi yao. Amecheza Hibernian, amecheza Covent, amekuwa ndo mchezaji katika ardhi ya Tanzania kwa sasa amewahi kuwa na tuzo barani Ulaya kubwa tu. Amekuwa mchezaji chipukizi bora wa mwaka 2012 akiwa na Covent Championship. Wana Yannick Bangala alibeba CHAN na Congo. Yannick Bangala amecheza Confederation Cup finali mbili akiwa na AS Vita. Moloko amecheza pia finali. Shabani Juma pia amecheza finali. Lomalisa alikuja amecheza finali ya klabu bingwa 2018 akiwa na AS Vita. Wana Khalid Aucho kiungo bora wa msimu ligi kuu Kenya 2016. Wana Fiston Mayele amekuwa mfungaji bora 2020 akifungana na mfungaji bora mwenzake Kongo. Msimu 2021 akawa top scorer wa klabu akiwa na magoli 10. Msimu wa nyuma yake alikuwa na magoli 12, msimu uliofuata akafunga magoli 10.